Kwamba umekuwa na akili ya kuweza kufumbua mambo fulani fulani, wataanza kukuita mpinzani, kwamba wewe umekuwa mpinzani. Wataanza kukuita kwamba wewe umeingia kwenye manabii wa uongo wamekupotosha. Kumbe huyu anataka akuogopeshe ili ukae kukalia hilo, mwisho uende jehanamu. Leo ninataka nikutoe jehanamu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna mapokeo ambayo yalikuwa mapokeo mabaya ya wazee, mapokeo ya Injili. Ukiangalia kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa kwanza, kuna mapokeo mabaya ya watu, kuna mapokeo mabaya wale wa dini dini. Haleluya. Kitabu cha Injili ya Luka, wakati tunakuja kukupeleka kwenye tafakari ya siku ya leo, ili uweze kujua na kuelewa, ufahamu vizuri kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu lielewe ni nini. Haleluya. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 15. Kichwa cha somo kinasema mapokeo ya mababu. Alipotoa Injili, kuna watu waliweza kupokea vibaya. Biblia inasema hivi, kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 15, tutaenda kuona mstari wa kwanza. Hiyo Biblia nyingine haina kichwa cha somo. Inasema, ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyaarifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula? Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huiarifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakufu. Basi msimuheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yesu asifiwe sana. Mstari wa ngapi kama tuko wote? Mstari wa 9. Mungu akubariki. Sasa Biblia ya kwangu ya Kiswahili cha kisasa inasema hivi, mapokeo ya mababu. Kisha Mafarisayo na walimu wa sheria wakafika kutoka Yerusalemu, wakamwendea Yesu wakamuuliza, kwa nini wanafunzi wako hawajali mapokeo tuliyopokea kwa wazee wetu? Hawanawi mikono ipasavyo kabla ya kula. Yesu akawajibu, kwa nini nanyi hamjali sheria ya Mungu ila mnapendelea mapokeo yenu wenyewe? Unaona alivyowaambia, eh? Akawaambia, sasa na nyinyi mnawatuhumu hawa kwamba wamekula bila kunawa, lakini nyinyi sasa, mbona na nyinyi hamna mapokeo ya Mungu? Kwa nini hamzitii sheria za Mungu? Akawageukia akawaambia, mstari wa ngapi kama tuko wote? Mstari wa 4. Mungu amesema, waheshimu baba yako na mama yako, na anayemtukana baba yake au mama yake lazima auawe.
Lazima fanyeje? Auawe. Mstari wa ngapi? Tunaenda mstari wa ngapi? Lakini ninyi mwafundisha ati mtu akiwa na kitu ambacho angeweza kumsaidia nacho baba yake au mama yake, lakini akasema kitu hiki nimemtolea Mungu. Mstari wa 6, basi hapaswi tena kuheshimu baba yake. Ndivyo mnavyodharau neno la Mungu, kwa kuwa kwa kufuata mafundisho yenu wenyewe. Yaani baba yako unapomdhalilisha unamdharau, na neno la Mungu ndivyo unavyolipotosha. Bwana asifiwe sana. Akasema mnafuata mafundisho yenu wenyewe. Najaribu kuambia kwamba wachungaji na maaskofu, mapadri na wainjilisti wote wanioneshe sehemu ya Biblia inayosema kwamba Mungu ameibariki siku ya Jumapili akasema muiabudu. Mnionyeshe. Imekosa. Sasa tufanyeje? Mbona wanafuata mafundisho yao wenyewe ambayo hayapo kwenye andiko takatifu? Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa nini wanafuata mafundisho yao wenyewe? Kwa hiyo Yesu anawakazia na wageuzia kibao. Kwa nini nyinyi mnafuata mafundisho yenu wenyewe? Hakuna andiko linaloonyesha kwamba Mungu alisema Jumapili tumwabudu. Halimo. Sasa hayo si mafundisho yao wenyewe. Sijui kama tunaelewana. Na aliyesinzia sijui ni mfanyeje. Aliyesinzia ni msemeje? Nilikuwa nimeenda kutamka neno baya. Bwana asifiwe sana. Tuko mstari wa ngapi? Enyi wanafiki. Unaona Mungu anavyosema, eh? Mungu anavyosema. Enyi wanafiki, Isaya alitabiri sawa kabisa juu yenu. Nabii Isaya alitabiri juu ya walimu wa sheria wa uongo na manabii wa uongo, wachungaji wa uongo wanaofuata mafundisho yao wenyewe. Ukimuuliza somo la Jumapili, hivi Yesu alikuwa anamaanisha nini kusema haya? Hawezi kufafanua. Ila kwa kuwa yalikuwa yamechanganywa mpaka kuchanganya akubadilishe. Swala ya Sabato walikufuru wakaiweka Jumapili. Na mtu anakuambia kwamba Jumapili ndiyo Sabato, wakati Biblia inasema Jumapili ni siku ya kwanza ya kufufuka kwa Bwana Yesu. Hauongo. Sasa itakuwaje Jumapili siku ya kufufuka kwa Bwana Yesu, siku ya kwanza unaifanya siku ya kuabudu Mungu wako, wakati Mungu anatuambia mimi Mwenyezi Mungu nilifanya kazi zangu kwa muda wa siku 6, nikastarehe siku ya 7, nikaibariki siku ya Sabato. Hajaibariki siku ya Jumapili. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kuna wachungaji huko ajabu. Na wewe leo kama umesikia kwamba umevuvua nguvu ya Roho Mtakatifu, ndani ya siku ya kustarehe ya Sabato ni kujifunza habari za Mungu na ufalme wa Mungu. Sio kugeuza Sabato kuwa harusi. Ni kujifunza neno la Mungu. Kujua Mungu anasema nini, Mungu anaongea nini, Mungu mapokeo yake ni yapi. Au unaweza kuwa hapo unajua Biblia vizuri tu, unioneshe somo, mchungaji, nioneshe somo linalosema kwamba Mungu aliibariki siku ya Jumapili. Halimo. Biblia inasema siku ya kwanza ya juma Bwana Yesu alifufuka. Jumapili ya alfajiri, Sabato siku ya kwanza karibu mapambazuko ya siku ya ngapi? Ya kwanza ya juma. Yaani Jumapili alfajiri. Yesu hakuwa kumkuta. Na Biblia iko wazi, Biblia inatufundisha. Iko wazi. Siku ya kwanza ya juma Bwana Yesu kafufuka. Huku alikuwa amesherehekea Sabato yao imeisha. Ijumaa Yesu anakufa msalabani. Wakamzika saa hiyo hiyo.
Wakaenda nyumbani, wakaandaa Sabato, wakatulia siku hiyo ya Ijumaa jioni wakapumzika. Lakini kwa kuwa walikuwa na ahadi kwamba waende kuangalia alikowekwa Yesu, wakaenda wakakukuta kaburi hayupo tena. Oh, mnamtafuta Yesu aliyekufa, hayuko hapa, amefufuka, mtamkuta kule mbele. Jamani, ameshaenda. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ameshaondoka, hayumo kaburi.